Wajaluo hapa yaore ange mawochimada. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Kagame, Rais wa Uganda. Mheshimiwa Museveni, unajua wanafanana fanana, unajua wote wale. Mheshimiwa Kaguta Museveni, Rais wa Uganda. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Rais wa Kenya. Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, Rais wa Zanzibar. Mheshimiwa Dr. Joseph, Makamu wa pili wa Rais wa Burundi. Mheshimiwa James, Makamu wa pili wa Rais kutoka South Sudan. Mheshimiwa Severin, Waziri anayeshughulikia Afrika Mashariki, anayemwakilisha Rais Kagame, Rais wa Rwanda. Mheshimiwa Gabriel, anayemwakilisha Rais wa African Development Bank. Mheshimiwa Balozi wa Japan. Mheshimiwa Dr. Mahiga, Mwenyekiti wa Baraza la Mawaziri wa East Africa Community. Waheshimiwa mawaziri, makatibu wakuu, viongozi wote, bila kuwasahau wakuu wa mikoa walioko hapa, wakuu wa wilaya, viongozi wa vyama vyote walioko hapa na wananchi wote, na itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu wananchi wa Arusha, hasa katika mji huu wa Tengeru, baada ya hotuba nzuri sana ambazo zimetolewa na viongozi ambao wamenitangulia kuzungumza hapa, ninahisi sina maneno mazuri ya kuambia zaidi ya hayo. Ninachoweza kusema tu ni kwamba ninawashukuru sana kwa kuhudhuria kwa wingi ili tuje tushuhudie katika uwekwaji wa jiwe la msingi wa barabara inayotoka Arusha Holili Taveta hadi Voi yenye jumla ya kilomita 234.3 ambayo inajengwa na leo tunashuhudia ikiwekwa hapa Tengeru kwa manufaa ya wananchi wa hapa. Barabara hii kwa upande wa Tanzania itahusisha kilomita 14.1 kutoka Arusha hadi Tengeru, lakini itahusisha pia kilomita 42.3 ambayo itatumika kama Arusha bypass, na jumla ya fedha zitakazotumika kwa shilingi ni bilioni 209.3, ambapo bilioni 190 zimetolewa na African Development Bank pamoja na JICA, shirika ambalo liko chini ya serikali ya Japani, na bilioni 19.4 hivi ndio zimetolewa na serikali ya Tanzania kwa kushirikiana na East Africa Community. Napenda nichukue nafasi kuwashukuru sana African Development Bank pamoja na serikali ya Japani kwa kuamua kufadhili na kutoa fedha ambazo ni asilimia kubwa ambazo zimetuwezesha hizi barabara kujengwa. Kwa mara ya kwanza Arusha sasa itakuwa na barabara ya njia nne. Nina uhakika hata mwanangu Nasari sasa atakuwa anapita kwenye barabara iliyo na njia nne. Na haya ndiyo maendeleo. Ndugu zangu wananchi wa Arusha, kwa sababu leo ni siku ya kwanza kuzungumza na ninyi katika mkutano huu, nipende kuwashukuru tena kwa mara nyingine kwa kunichagua kwa kura nyingi kuwa rais wenu. Nataka kuwahakikishia mimi ni rais wa Watanzania wote. Sitawabagua. Uwe Chadema, uwe Kafu, uwe UDP, uwe hata huna chama, mimi ni kazi tu. Watanzania wa Arusha na Watanzania wa Tanzania yote, na ukweli watu wote tulio ndani ya Afrika Mashariki, Tunachokihitaji si mavyama vyama. Watu wanahitaji maendeleo. Watu wanahitaji wale vizuri, watu wanahitaji wapate ajira, watu wanahitaji wawe na maisha mazuri, mambo ya kuombaomba yaishe, na mambo ya kuwafanya wachache wanakuwa na mali sana halafu wengi wanakuwa na maskini nayo yaishe. Kwa hiyo lengo langu kama kiongozi wenu mlionichagua, na nina uhakika hili ndiyo lengo la viongozi wengine ndani ya Afrika Mashariki, ni kuhakikisha tunabadilisha maisha ya wananchi wote ambao ni wako ndani ya Afrika Mashariki. Napenda niwahakikishie ndugu zangu wa Arusha na hasa wananchi katika jimbo hili, na ni kweli nampongeza sana Nassari. Nisipompongeza nitakuwa mnafiki. Ni kijana safi, hana makeke makeke, yeye naye anajali maisha ya watu. Ukimwona Nassari sura yake ni Chadema, lakini moyo wake ni CCM. Kwa hiyo napenda mtoe ushirikiano. Uchaguzi umeisha, tufanye kazi, tuwahakikishie wananchi wetu wanapata yale wanayohitaji. Wananchi wa Holili, wananchi wa Arusha, wananchi wa Afrika Mashariki wana shida nyingi, wameteseka siku nyingi. Lakini kama walivyosema viongozi walionitangulia, nchi zilizo ndani ya Afrika Mashariki ni tajiri. Hatutakiwi kuwa maskini kiasi hiki. Ni lazima tufike mahali tujiulize, nani alituroga? Kama yuko mchawi aliyeturoga ndani ya Afrika Mashariki, sisi tuendelee kuwa maskini hivi? Tukamtafute. Kama ni kumwombea na kumkemea kwa majina yote, basi tukemee na akalegea asiroge tena. Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Sudani ameeleza kwamba South Sudan wana madini zaidi ya 22. Wana eneo zuri la kulima, lakini pia wana ng'ombe wengi. Pamoja na kwamba sisi Tanzania tuna ng'ombe milioni 22, tuna wazidi wazidi kidogo wao. Lakini hebu angalia hii leo Sudan, South Sudan ndio wanaopigana wao kwa wao, wanagombania madaraka, wanashindwa kuelewa kwamba madaraka yanatoka kwa Mungu. Nimefurahi kwamba hivi karibuni walikubaliana, Rais Kiir pamoja na Machar wakarudi wakakubaliana, lakini kuna mioyo ya watu ambayo imezikwa, wamepoteza maisha kwa sababu ya ugomvi wao wawili. Ninashukuru kwamba makubaliano hayo ndiyo yametufanya sisi South Sudan tuikubali iwe mwanachama ndani ya East Africa Community. Ni matumaini yetu hawatagombana tena. Matatizo yako mengi, hata Burundi, hata Tanzania tunayo matatizo yetu, hata Uganda wana matatizo yao, hata Kenya wana matatizo yao, hata Rwanda wana matatizo yao. Wakati umefika kwa sisi viongozi ambao tumepewa dhamana ya wananchi wetu tunaowaongoza kuhakikisha tunashiriki kikamilifu katika kuyaondoa matatizo yaliyo ndani ya nchi yetu, ili wananchi hawa ambao tumechaguliwa kuwaongoza waweze kufaidika matunda ya haki ya kuishi, haki ya kufanya kazi na haki ya kupata maendeleo yao. Na hiyo ndiyo dhamira yangu, na bahati nzuri viongozi hawa mnaowaona wamenichagua mimi ambaye nimekaa miezi mitatu tu ndani ya serikali kuwa mwenyekiti wao, na ninawashukuru sana, pamoja na kwamba wamenipa jukumu kubwa. Nilitaka mimi niendelee kutumbua majipu yaliyoko katika nchi yangu. Sasa wamenipa kazi nyingine ya kuyaangalia angalia majipu hata katika sehemu nyingine, lakini nina uhakika Mungu atanisaidia na ninyi mtaendelea kuniombea ili Afrika Mashariki iweze kwenda mbele. Hapa Arusha tulikuwa na viwanda vingi, leo havifanyi kazi. Tanzania kama ilivyo South Sudan tuna madini ya kila aina. Lakini tujiulize, haya madini yanawafaidi wa kina nani? Nenda Mererani pale kuna madini ya Tanzanite. Lakini kawaangalie watu wa Mererani maisha walionayo ni ya ajabu. Kwa hiyo ni lazima sisi wote kwa pamoja, kwa umoja wetu, tusimame, tuangalie wapi tulikosea na wapi tunatakiwa kufanya masahihisho kwa ajili ya kuenda mbele. Na mimi niwaombe ndugu zangu wa Arusha, tujenge umoja wetu. Hakuna mahali popote patakapoweza kutokea maendeleo kama sisi hatuna umoja wetu. Kama sisi tutaendelea kubaguana, mara huyu CCM, huyu Chadema, sijui wewe dini gani, wewe kabila gani, hatutafika. Tujenge umoja wetu kwa pamoja. Tukianza kujenga umoja sisi ndani ya Tanzania, Wakenya wakajenga umoja wao ndani ya Wakenya, Uganda wakajenga umoja wao ndani ya Waganda, Rwanda wakajenga umoja wao ndani ya Rwanda, Burundi ikajenga umoja wao ndani ya Burundi, South Sudan wakajenga umoja wao ndani ya South Sudan, na baadaye tukacombine wote pamoja, tutafika mbali sana kwa maendeleo. Na nina uhakika kwa kufanya hivyo Mungu atatusimamia, na nchi zetu hizi ndani ya East Africa Community zinaweza ikawa mfano wa maeneo ambayo watu wake na nchi yenyewe zikawa matajiri kuliko hata kule wazungu. Tukiamua tutaweza. Wito wangu kwenu, tubadilike. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Mradi huu ni ushahidi mwingine wa mshikamano mzuri ulioko ndani ya East Africa Community. Na ndiyo maana nimeanza kwa kuwashukuru sana African Development Bank ambayo inawakilishwa na ndugu Gabriel pamoja na balozi wa Japani, ambao kwa umoja wao wamechangia kiasi kikubwa cha kuamua kujenga kilomita hizi zote. Tunawashukuru. Lakini katika nchi zote hizi sita ndani ya jumuiya kuna transport corridors ambazo zinatakiwa zitengenezwe kwa barabara za lami. Kwa Tanzania asilimia 93.7 ya mizigo yote inasafirishwa kwa kutumia barabara. Ninazungumza hivi kwa sababu nimekuwa kwenye sekta ya barabara kwa miaka 15. Ninafahamu maeneo mengi. Ninafahamu barabara zilivyokuwa. Na Mheshimiwa Museveni amezungumza mpaka Sekenke na wapi kule. Sasa hivi Mzee Museveni ukipita pale hutajua kama umepita Sekenke kwa sababu ni lami tu, wala hutabadilisha gia ya gari yako. Katika transport corridor hizi lazima nchi zote ndani ya Afrika Mashariki ziunganishwe kwa barabara zinazopitika. Na ndiyo maana tunaweza tukafanya biashara vizuri. Mtu atoke Mombasa aende Nairobi, aende mpaka Moyale, aunganike pia aende mpaka Jinja, Kampala, aende mpaka Rwanda, aende mpaka Bujumbura. Lakini mtu aweze kutoka Kampala aje apite Mtukura, apite Rusaunga, apite Kigoma, aende Tunduma kwa kupita kwenye barabara za lami. Watu wawe wanaamua atoke hapa Arusha aende Namanga, aende Nairobi kwenye barabara za lami. Tumeanza. Ninafikiri Mungu atatusimamia tufike mahali pazuri. Tunachowaomba wananchi wa ndani ya East Africa Community, muwe watulivu. Tumeamua na nina uhakika tutafanikiwa. Na ndiyo maana katika maazimio yetu tuliyoyapitisha jana ni pamoja na kuifanya nchi za Afrika Mashariki zijenge viwanda, viwe na viwanda. Asilimia karibu 63 ya vijana walioko ndani ya Afrika Mashariki hawana ajira na ni vijana. Ni lazima tujenge mazingira ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na viwanda vya kutosha. Hakuna sababu pamba inalimwa hapa au inalimwa Jinja, inasafirishwa, Inaenda mpaka Ulaya, ikatengenezwe hiyo pamba, itengeneze nguo, ile nguo ikavaliwe na wazungu, akishaichoka ailete huku, halafu na sisi tuje tuvae, wakati pamba imetoka huku. Ni lazima tubadilishe hiyo mentality. Ni vyema sasa tufike pamba ikishalimwa hapa, itengeneze nguo hapa, tupeleke marobota ya nguo wakavae wazungu, wakishachoka nazo wakayatupe huko huko, sio kutuletea sisi huko. Ni lazima ifike tunapochimba madini yetu, kama ni madini ya chuma, chuma kile tukakiprocess katika hatua zote, tutengeneze hayo magari, tuyasafirishe wakapande kule wengine, sisi tupate pesa. Hiyo ndiyo jukumu letu. Haiwezekani Tanzania ambayo kwa sasa hivi ni ya pili kama sio ya tatu kwa kuwa na mifugo mingi, lakini bado tunaagiza viatu. Unachukua ngozi ya Wamasai tena unaiuza kama raw material, unaipeleka kule, wanakwenda kuprocess kile kiatu kizuri wanavaa wao, sisi wanatuletea kiatu cha magamba ya miti, unakivaa baada ya siku mbili kimeshachanika. Ni lazima tubadilishe hiyo mentality, na ndiyo maana tunawaomba ndugu zetu ndani ya jumuiya ya East Africa Community, ninyi wananchi mkiamua, sisi viongozi tutaweza. Mkitupa sapoti tutaweza. Mkituombea tutekeleze yale tunayotakiwa kuyafanya tutaweza. Msipotusaidia hatutaweza. Na ndiyo maana kwa Watanzania wenzangu tumekuwa na hatua ndogo ndogo ambazo tumeanza kuzichukua za kuwashughulikia watu ambao walinemeka kwa wakati wao, wakawatesa Watanzania wengi na wala hawajafika kuwa wengi, kwa sababu idadi yangu mimi nataka hata wakifika 2000 sawa tu, ili kusudi Watanzania milioni 50 wafaidike. Lakini tumeanza kusikia wale waliokuwa wanafaidi nao hao wameanza kulalamika lalamika, wakashindwe wakalegee. Watuache tufanye kazi kwa ajili ya Watanzania waliokuwa wanyonge. Tanzania hii lilikuwa shamba la bibi. Watu walikuwa wanafanya ya ovyo. Ninaposema ya ovyo, ni ya ovyo kweli. Mimi niko serikalini, lakini nimekuwa waziri kwa miaka 20. Ninayajua. Ninaposema ndugu zangu, naomba mniamini. Mambo ya mateso kwa wananchi hayana chama. Ukikosa madawa hospitalini, hata ukiwa Chadema utakosa tu. Hata ukiwa CCM unaimba kila siku CCM oye, utakosa tu madawa. Kwa hiyo hatua tunazotaka kuzichukua ni kwa wananchi wote, bila kudai, bila kujali itikadi zao. Tumefika katika wakati huu, ni lazima patokee mmoja wa kuyafanya. Na ndiyo maana siku zote nimekuwa nikiwaeleza ndugu zangu, mimi nimeamua kuwa sadaka ya Watanzania. Kazi hii ni ngumu, ni ya ajabu. Kila mmoja anajitahidi haya tunayotaka kuyafanya tusiyafanye, lakini nawashukuru mnaendelea kuniombea, na ndiyo maana niko hapa. Endeleeni kutuombea, lengo letu ni la kuwasaidia ninyi. Ni lazima tufanye. Tusipofanya hakuna sababu ya mimi kuwa rais. Ni vyema niende nyumbani nikakae nilale. Hakuna sababu ya mimi kuitwa rais. Nasema kwa dhati kutoka moyoni. Hakuna sababu ya mimi kuitwa rais. Kwa hiyo ninawaomba ndugu zangu wa Tanzania, mtusapoti. Tufanye haya tunayoyafanya.
Mambo ya ovyo. Juzi tumeshindwa sisi kuingia kwenye mambo ya lomi ndani ya East Africa Community kwa sababu sisi hatujasafisha nyumba yetu. Kwenye TCRA kule palikuwa mambo ya ovyo yanafanyika. Juzi Profesa Mbarawa yuko hapa, waziri wa miundombinu, ilibidi afukuze baadhi ya wafanyakazi pale. Tumepoteza zaidi ya bilioni 400. Bilioni 400 zilikuwa zinatosha kununua sijui ndege ngapi, tatu hivi za Airbus. Tungeweza tukatengeneza barabara lolote hata tukapasua hapa la kilomita zote. Lakini watu wamechezea pale na wako pale, wengine wanajiita wasomi. Ndio maana tunaamua sisi kufukuza, na tunafukuza, baadaye watapelekwa mahakamani ili ikiwezekana wakafungwe wakapate machungu ya wananchi ambayo wameyatengeneza kwa miaka mingi. Na kwenye hili ndugu zangu, mimi sitaangalia sura, uwe Chadema, uwe CCM, uwe Kafu, uwe huna chama, ni kazi tu utapelekwa. Ni lazima tufike mahali tuache kuvumiliana, tuache kuoneana aibu. Haiwezekani nchi zetu tukaendelea kuwa maskini. Ndugu zangu, leo nilikuwa nimekuja kwenye shughuli ya barabara. Najua nitatafuta siku moja muda wa kuja kuzungumza na ninyi. Niliona nichomekee tu. Niliona nichomekee haya katika kuwaeleza ndugu zangu, serikali iliyoko madarakani iko pamoja na ninyi. Tumeamua kutatua kero zenu. Sisi ndani ya Afrika Mashariki tumeamua kufanya kazi. Tunataka watu wetu wawe na maisha mazuri. Nataka kuwahakikishia tuko pamoja. Nipende kuchukua nafasi kuwashukuru sana viongozi wenzangu marais. Kwanza kwa kunipokea mimi ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na sifahamu walitumia vigezo gani wakanipa mimi wenyekiti, lakini inawezekana ni katika majukumu. Napenda kuwathibitishia kwamba nitashirikiana nao na wao pia wanisapoti, kama nitayaona majipu katika nchi zao wayatumbue vile vile. Nataka niseme pia kwa wananchi watakaohusika na hii barabara ya bypass, najua mmesubiri siku nyingi kwa ajili ya kulipwa fidia. Nataka kuwahakikishia fidia yenu ipo. Ila niwaombe kwenye yale maeneo ambayo tayari yameshaonekana barabara itapita, msiendeleze, ili kusudi fedha mtakapolipwa ndipo mtahama, msije mkabomoa kabla hamjalipwa, kwa sababu barabara limewafata. Na hii ni kwa mujibu wa sheria ya barabara namba 13 ya mwaka 2010, 2007, lakini pia kupitia CAP namba 167 ya mwaka 67. Lakini pia ni kwa mujibu wa sheria namba 4 ya mwaka 99 na sheria ya vijiji namba 5 ya mwaka 99. Kwa hiyo mna haki ya kulipwa fidia. Napenda kuhakikishia hilo. Sisi serikali tumejipanga kuangalia ni kwa namna gani tutaanza kulipa ile compensation kwa wafanyakazi wanaofanya kazi kwenye barabara hii. Barabara hii fedha hizi tumekopa, sio fedha ya bure. Niwaombe basi wafanyakazi ambao mmepata nafasi ya kufanya kazi hii, msiibe mafuta, msiibe vifaa, ili barabara imalizike kwa wakati. Lakini ukiona kwamba huliziki na malipo unayoyapata pale, Acha nenda ukafanye kazi nyingine. Hakuna mtu anayekulazimisha kufanya kazi pale. Jukumu letu sisi serikali na mkandarasi ni kumbana mkandarasi afanye wajibu wake. Maelewano yako na kandarasi ni juu yenu. Huwezi ukamweka mtu kupiga lipu nyumba yako, halafu huyo mpiga lipu akaja na vibarua wengine watano wane, ukaanza kumuuliza hawa vibarua mbona hujawalipa? Ni maelewano yao. Nataka niwaeleze ukweli kwa sababu hapa ni lengo letu moja, kuhakikisha barabara hii inamalizika. Na kwa mkandarasi natoa wito, kwa mwanzoni ulianza polepole, nataka ufanye kazi. Kufukuza kandarasi ni kitu cha kawaida. Hakuna sababu ya kandarasi huyu kuchelewesha barabara kujenga wakati pesa zipo. Na ningemuomba waziri wa ujenzi Profesa Mbarawa, nafikiri yuko hapa. Yuko wapi profesa? Njoo hapa. Huyu ni Profesa Mbarawa, ndio waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano. Nataka umsimamie kandarasi huyu
Mheshimiwa,
amalize barabara hii kwa wakati
na kwa viwango.
na kwa viwango. Akishindwa fukuza. Hilo ndio litakuwa jukumu lako. Wananchi wa hapa Arusha wanataka waione barabara mapema. Ninajua leo atakuwa ameleta vifaa haraka haraka, tuone kwamba na vifaa vinafanya kazi, vingine inawezekana vya maonyesho. Tunataka hapa kazi tu. Asante sana Profesa. Ndugu zangu, nipende pia kumshukuru Dr. Sezibera, Secretary General wa East Africa Community, ambaye pia alisimamia mradi huu na kuupitisha katika ngazi za wataalamu. Niwashukuru marais wenzangu wote kwa ushirikiano wao mkubwa ambao waliwezesha kupitisha huu mradi mpaka ufikie hapa ulipo. Lakini niwashukuru wananchi wa eneo hili wa Arusha, Arumeru kwa kuubali huu mradi kwa ajili ya maendeleo yenu. Barabara hii ikimalizika, kama walivyozungumza marais wenzangu, tutaitumia kwa maendeleo yetu na kujenga uchumi wetu. Unaweza chai ukanywa leo hapa, chakula cha mchana ukala Kenya. Unaweza ukaoa hapa, mke wa pili ukaenda ukaoa Kenya. Na hayo ndiyo maendeleo pia, kwa sababu sisi wote ni wamoja, na hiyo ndiyo spirit ya East Africa Community. Nataka kuhakikishia tuko pamoja. Mungu awabariki sana. Na baada ya maneno yangu haya mafupi ambayo nimejaribu kuyachomekea ndugu zangu, sasa mimi pamoja na marais walioko hapa pamoja na mwakilishi wa Rais Kagame na uongozi wa Secretariat chini ya Dr. Sezibera na viongozi anayemwakilisha Rais wa African Development Bank pamoja na JICA chini ya uongozi wa balozi wa Japani, tunawashukuru sana na tuko tayari kwa ajili ya kufanya jukumu mliotuwekea. Kwa balozi wa Japani, wao kusema asante huwa wanasema domo arigato. Kwa hiyo nasema kwake domo arigato. Asanteni sana. Mungu ibariki Arusha.
Mungu ibariki Arumeru. Mungu ibariki East Africa Community. Lakini pia kabla sijaondoka hapa, nimeona kuna vikundi vya sanaa. Jana tumekuwa nao, kila siku wanawaona wanajitoa, na mimi kama kiongozi wao nilikuwa na hesabu kiujanja ujanja, hivi vikundi viko vingapi? Nikakuta vikundi vilivyoko hapa ni 8. Nimeamua kila kikundi nitakipa shilingi milioni moja moja, ili kusudi na wao wakakumbuke sherehe hii na kwa kazi kubwa wanayoifanya kwa ajili ya kuwanufaisha. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, ninawashukuru sana. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo viongozi wa vikundi mmoja mmoja ataenda kwa wasaidizi wangu pale wakaandike jina lake, ili kusudi baadaye wataletewa hiyo hela, na ikiwezekana ninataka hiyo hela waipate si zaidi ya leo. Baada ya kusema haya, ninawashukuru sana. Nawashukuru sana TANROADS, ninawamisi kweli. Ninawashukuru kwa yote. Tuendelee kuchapa kazi kwa manufaa ya East Africa Community. Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Makofi, makofi na shangwe. Tumepokea hotuba yako Mheshimiwa Rais.
Watazamaji wa TBC1 ambao mnafuatilia matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa Tengeru. Sasa baada ya hotuba hiyo ya Mheshimiwa Rais, kinachofuata ni tukio ambalo wageni wote waliokuwa hapo katika jukwaa kuu wakiongozwa na hawa marais wote na